Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea jengo lingine zuri kabisa la kisasa kama ambavyo unaliona hapa juu, na jengo letu lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala, ikiwa chumba kimoja ni master bedroom, chumba kingine katika vyumba vitatu, kimoja master bedroom na kimoja ni self bedroom na kimoja ni single bedroom. Jengo letu ni kama ambavyo unaliona, hii ni picha yetu ya utangulizi ambayo tumeitumia kuhakikisha kwamba unaweza kuelewa kwa picha. Baadaye tutakuonyesha picha nyingi zaidi, nafikiri utakuja kuziona na utaweza kuelewa ni nini ambacho mimi nimekuletea hapa mbele yako. Kwa hiyo unaweza kuiona ni jengo ambalo linavutia na la kisasa kabisa, na ni jengo ambalo sio kubwa sana, kwa sababu upana wa jengo hili lina upana wa mita 13.6 na urefu wa mita 11.4. Unaweza ukatazama hapa kupitia ramani hii ndogo ambayo ninakuonyesha hapa. Hii ni sehemu ya sample ya ramani hii ambayo nimekuonyesha picha yake awali hapo nyuma, na sample yake ndio kama ambavyo unaona hii hapa. Ramani ina upana wa mita 13.6 na urefu wa mita 11.4. Kwa hiyo ni ramani ambayo iko very simple, lakini iko na kila kitu ndani yake. Kama ambavyo unaweza kuona, ukiachana na vyumba hivyo ambavyo nimekutajia, chumba kimoja ambacho ni self, chumba kimoja ni master na chumba kimoja ni single. Pia kuna sebule kubwa ya kutosha, kuna dining ambayo ina nafasi ya kutosha, jiko sawa, store pamoja na choo cha public. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo nyumba yetu ina kila kitu ambacho wewe utakuwa unakihitaji. Ni nyumba ya kisasa kabisa. Sasa kuna watu wamekuwa wakiwa na hofu zaidi kwenye kujihusisha na masuala ya ujenzi. Wengi wamekuwa wakiogopa gharama za ujenzi, wanahisi kama gharama za ujenzi ni kubwa sana, na wengi wakiwa wakihitaji ramani wanakuwa wanauliza hata maswali pia, nakwambia kwamba jengo hili linaweza likagharimu kiasi gani mpaka kukamilika. Sasa naomba nilijibu swali hili hapa. Gharama za ujenzi huwa hazifanani. Kwa hiyo usiogope kuingia kwenye ujenzi kupitia gharama ya ujenzi ambayo aliitumia fulani kujenga eneo fulani. Hapana, kwa sababu gharama za ujenzi hazifanani. Unaweza ukajikuta wewe unapoenda kujenga katika eneo lako ukatumia kiasi kidogo zaidi kuliko yule alienda kujenga kwenye kiwanja chake eneo lingine tofauti, hata kama nyumba itakuwa ni aina moja. Kwa hiyo hilo napenda niwaondoe hofu, na usipende kuingia kwenye ujenzi baada ya kuambiwa kwamba jengo hili lina gharama nafuu, kwa sababu unaweza ukajikuta jengo hili likatumia gharama nafuu kwa sababu za msingi ambazo zinaweza kupunguza gharama kwenye eneo ambalo alijenga mtu fulani, lakini kwenye kiwanja chako ikakufanya utumie gharama kubwa tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Kwa hiyo jengo hili nimekuletea hapa ili uweze kulitizama, na kwa wale ambao una familia kubwa na unahitaji jengo ambalo litakuwa lina kila kitu ndani yake, basi nyumba hii inakufaa. Na kitu cha kipekee kwenye jengo hili tumeweza kutengeneza uwezekano wa mtu kutoka nje akitokea upande wa chumba cha master. Kwa hiyo chumba cha master, jengo letu hili lina veranda tatu. Na napozungumzia veranda tatu, namaanisha kwamba kuna veranda ya upande wa mbele wa nyumba, kuna veranda ya upande wa jikoni. Nafikiri kwenye picha utaweza kuzitizama vizuri, itakuja kutukoneshe kila kitu kwenye picha. Utakuja kuona picha za engo zote. Kwa hiyo nafikiri utanielewa zaidi nitakapokuja kuonesha kwenye upande wa picha. Kuna veranda upande wa mbele wa nyumba, utakuja kuiona kwenye upande wa picha, nitakuonesha pia. Lakini pia kuna veranda upande wa jikoni, sawa, na kuna veranda nyingine ambayo tumeweka upande wa chumba cha master, ili mtu ambaye anaishi kwenye chumba cha master awe na uhakika au awe na uwezo wa kutoka nje ya jengo bila kupita sebuleni wala bila kupitia upande wa jikoni. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine cha kipekee ambacho tunajiongeza kwenye ramani hii. Pengine ramani hii umeweza kuiona, tuliwahi kuiposti hapo nyuma, lakini ilikuwa ni ramani ambayo haina access hiyo ya mlango wa upande wa chumba cha master. Kwa hiyo tunajaribu kuongeza kitu, lakini pia kila tunapokuwa tunafanya mabadiliko katika ramani zetu tunajaribu kukuwekea hapa. Pengine unaweza ukaja na maoni tofauti tofauti, tukashare idea mbalimbali. Unaweza ukawa una wazo lako na unahitaji ramani tukuandalie, lakini unafikiria mbona katika ramani hizi ambazo wanaposti hawa sioni ramani ambayo mimi nahitaji. Ipo hivi, ramani hizi huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatupatia mahitaji yako na tukakuandalia ramani ambayo itakuwa ni nzuri kabisa, na natumai ukafurahia kama ambavyo unaziona hizi tunaziposti zikiwa na muonekano mzuri, basi hata wao pia ramani hizi tunaweza kuziandaa kulingana na mahitaji ambayo wao walitupatia. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kutupatia mahitaji yako na sisi tukakuandalia ramani kama ambavyo unahitaji. Kwa hiyo cha msingi hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, lakini pia hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tutaendelea kuziweka huko. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kuanzia Facebook, iwe ni Instagram, Twitter, TikTok, Biscuit, YouTube pia tunapatikana huko. Kwa hiyo kote mtandao wote ambao unaamini upo, sisi tupo. Search Makazi Mpanda utatupata kirahisi sana. Nikirudi kwenye ramani yetu hapa, vipimo vyote vya ramani hii vipo katika ramani ambayo tumeiandaa kabisa. Kwa hiyo kama kuna ramani ukiipenda hii, Unaweza ukai screenshot ile picha ya jengo ukatutumia WhatsApp kwenye namba ya simu ambayo tutakuja kuonesha hapo mbele, lakini hata chini hapa nafikiri unaisoma inapita. Sawa. Ukisha tutumia screenshot hiyo ndio tutakupatia bei ya ramani hiyo. Tukishakubaliana kwenye upande wa bei, basi tunakutumia ramani ikiwa na vipimo vyote ambavyo vinahitajika kwenye jengo. Hizi ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuziona. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo hili ni la kisasa na lina muonekano mzuri pia. Hata rangi ambazo zimetumika hapa sio rangi ambazo ni ghali na zinaweza zikapatikana eneo lolote lile pale, iwe ni kijijini au hata ni mjini. Rangi hizi zinapatikana. Kwa hiyo hata ukiangalia aina ya bati ambazo tunatumia ni bati ambazo zinapatikana eneo lolote lile pale. Kwa nini tuna design majengo ya design hii? Ni kwa sababu tunaangalia jamii yetu inahitaji nini. Sawa, jamii inahitaji nini, na hata watu ambao tunawaandalia ramani pia huwa tunawauliza unahitaji nini na nini kwenye ramani yako. Habari za creativity kwa jengo litaonekana vipi, hiyo inabakia kwetu sisi na tuweze kumshawishi mteja aone kwamba tumeweza kutengeneza kitu ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kinapatikana kitu kama hichi hapa. Ni jengo ambalo ni zuri sana. Hii unaiona hapo ni porch, ni veranda upande wa jikoni nyuma ya jengo letu. Sasa unaweza kuona ni iko very simple, ni simple but clear, na inaleta muonekano mzuri pia. Na mpangilio wa jengo ndio unafanya jengo linakuwa na muonekano mzuri pia, kwa sababu kuna watu wengine mtu anakuwa amepata ramani sehemu fulani, anaijenga mpaka kufikia juu, anamaliza boma. Alafu baadaye anakuja anakupigia simu anasema amebadilisha mawazo, nataka nifanye kuwa contemporary iwe na bati la ndani. Hakikisha ufanye mistake hiyo, kwa sababu kila ramani huwa inaandaliwa kwa misingi yake. Kwa hiyo kama ni ramani wakati unaandaliwa ilikuwa ni ramani ya contemporary, yani ilikuwa ni ramani ya bati la ndani, basi ibakie kuwa hivyo. Sawa, ila kama ilikuwa ni ramani ambayo paa lake linaonekana, basi fanya hivyo, kwa sababu ukikiuka hivyo unaweza ukajikuta unapata hasara zaidi, na nyumba nyingi zinakuja kwa sababu watu wanajenga contemporary bila kuwa na plan, bila kuwa na plan yoyote. Kwa hiyo mlango wa upande wa master bedroom ndio huu hapo unaonekana hapo. Huu ndio mlango hapo mlango upo katika upande wa master bedroom. Kwa hiyo mtu huyu anaweza kuingia kupitia sebuleni, lakini anaweza kaingia pia kupitia mlango huu na akaweza kupata access katika nyumba hii. Nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, ni muhimu sana ili uhakikishe kwamba unapata video nyingi. Lakini pia mtandao wa Facebook tunapatikana, Instagram, Twitter, TikTok, kote kuhakikisha unatufollow uweze kupata ramani kama hizi nyingi. Na jengo hili linatumia tofali 3000 za blocks. Sawa, tofali 3000 za blocks na wanatumia idadi ya bati 90 za mita 3 ambazo sasa na futi 10. Sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine, material mengine yanaweza yakawa yanabadilika, ila hivi ni vitu ambavyo ni constant, vinaweza visibadilike. Ni idadi ya bati pamoja na idadi ya tofali. Hapa ndipo ambapo unaonekana muonekano wa mbele wa nyumba, na hii ndio top view ya jengo letu kwa upande wa bati. Sawa. Kwa hiyo kama uko Mpanda na unahitaji kiwanja, unaweza ukawacheki Dalali Mpanda, na namba yao ya simu ni hiyo hapo, ni 0764 205 480. Hawa watu ni uhakika na viwanja vyao wanaviuza ni viwanja vilivyopimwa kabisa na visivyokuwa na makando kando ya aina yoyote ile pale. Hakikisha unawatafuta hao na unawafollow mitandao yote ya kijamii. Subscribe YouTube channel yetu kwa sababu ya video nyingi sana zinakuja. Tunaendelea kuweka videos nyingi, pamoja na kwamba tayari video nyingi zipo, basi hakikisha unafanya hivyo. Namba yetu ya simu ni hiyo hapo 0758 260 690. Kutufollow mitandao yote ya kijamii ndio ujanja zaidi, na hakikisha unafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba unakuwa karibu nasi. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.